Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mimi sikuhama CHADEMA, mimi nilifukuzwa CHADEMA.
Fukuzwa.
Na ni muhimu sana hiyo iwe sahihi.
Rekodi
Mimi nilifukuzwa. Nilikwenda mahakamani kuiomba mahakama izuie nisifukuzwe. Na kesi ilipokwisha nilifukuzwa barabarani. Wala sio kwenye vikao, barabarani. Na mara baada ya kufukuzwa, the next day nikatoa hotuba bungeni ya kusema kwamba mimi chama kilichonileta bungeni kimenifukuza, kwa hiyo siwezi kuendelea kwa bungeni. Kwa nikaondoka bungeni kabla ya mwisho wangu wa utumishi ndani ya bunge. Kwa hiyo ni rekodi muhimu sana muweze kwa hiyo huwezi kulinganisha mimi na Jua Likali, huwezi kulinganisha mimi na mtu mwingine yeyote aliyehama. Na baada ya kufukuzwa nilikuwa na option. Mimi ningeweza kwenda chama tawala na ningechagua wizara ninayotaka. Lakini niliamua kwenda kuanza upya kwa kushirikiana na wenzangu kuanzisha chama from the scratch. Katika historia ya nchi hii nadhani baada ya waasisi wa tano na waasisi wa vyama vingi baada ya mfumo wa vyama vingi kuanza, hakuna mwanasiasa mwingine yeyote, na hasa kwenye kizazi chetu, aliyetoka kwenye chama ambacho kiko well established akaenda kuanza upya. Na sasa hivi ni moja ya vyama vikubwa vitatu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama kikubwa zaidi kwa idadi ya wanachama na ufuasi katika upande mmoja wa muungano. Na chama ambacho katika vyama vya upinzani chama pekee chenye uhalali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya pande zote za muungano. So it was not a small feature, na ni vizuri sana nyinyi majenzi hii rekodi muweze kuijua vizuri.
Kuelewa.
Sasa hilo ni la muhimu kwa ajili ya kuweza kulifafanua. Mengine yanatokea, ni historia kwenye siasa duniani kote. Hivyo ni vitu ambavyo vipo. Na huwezi kutegemea kwamba uzalendo uonyeshwe na mwananchi tu. Mwananchi ambaye kila mwaka anamsikia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anaelezea madudu yale yale, hawezi kuwa mzalendo. Kwa hiyo unapotaka kulifanya taifa watu walipende zaidi taifa lao, na ni muhimu sana pia manake watu wanachanganya sana tafsiri ya uzalendo. Watu huwa wanadhani kwamba uzalendo ni kuitetea serikali iliyoko madarakani. Uzalendo ni kulitetea taifa, sababu serikali zinaingia na kutoka, zinakuja na kutoka, lakini nchi iko pale pale. Kwa uzalendo ni kwa nchi, uzalendo ni kwa taifa, uzalendo sio kwa serikali. Kwa hiyo sasa mwananchi wa kawaida anapoona CAG anatoa taarifa ubadhirifu, hakuna hatua zinazochukuliwa, anajicut off, anabakia na maisha yake. Hawezi kuwa ni yule mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya nchi, sababu anaona kwamba tunaojitoa sisi tu, mbona wengine hawajitoi, wengine wanakula maisha kuliko sisi. Sisi hatupati mbolea, bei za mafuta zinapanda, lakini tunaona viongozi wa serikali bado wako na mashangingi yao, msururu wa magari. Juzi rais ametangaza kwamba anakata msururu wake, lakini the next day naona msururu huo huo wa rais anaenda sehemu, idadi ya magari ni ile ile.
Msururu.
Sasa kitu ambacho viongozi wanasema na kitu ambacho kinatendeka, maana utamuona makamu wa rais ana msururu ule ule, waziri mkuu ana msururu ule ule, rais ana msururu ule ule.
Sicho
Na katika hali ya kawaida rais wa nchi akitamka kitu, ile ni amri kwa wote. Tungeanza kuona katika kupunguza gharama, serikali mashangingi yamepaki, yanasubiri bei itengemae, lakini ndio unaona yamejaa. Ziara za viongozi hata unnecessary. Na sasa hivi watu wanaanza kufanya mikutano kwenye mitandao, ingeweza kupunguza gharama, lakini unakuta waziri anatoka anaenda wilayani huko kukagua kitu ambacho Katika hali ya kawaida angeweza kutumia maafisa wa mikoa walioko kule kumletea taarifa na hata kutumia mitandao.
Gharama ndio.
Sasa Koki ndio hilo Wazaramo wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali. Sasa katika mazingira kama hayo huwezi kuwa na watu ambao wanaipenda nchi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima tujitazame, tujifanyie introspection sisi wenyewe ili kuhakikisha kwamba viongozi na wananchi wanakuwa kwenye rekodi ya nchi yetu. Kipindi ambacho tuna uhuru mkubwa zaidi ndicho kipindi ambacho for the first time tuliondoa watu wengi zaidi kwenye dimbwi la umaskini.
Ndio.
Between 2007 na 2012, miaka mitano, ambao ndio kipindi highest level ya uhuru, ndio kipindi ambacho baada ya kashfa ya Richmond waziri mkuu ameondoka.
Ndio.
Na waziri mkuu akiondoka unajua ni serikali imeanguka.
Ndio.
Yeah. Ndio kipindi ambacho makashfa ya escrow. Ndio kipindi ambacho sijui Operation Tokomeza wa mawaziri wamefukuzwa. Ndio kipindi ambacho ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali imefukuza mawaziri na kuimarisha uwajibikaji. Mawaziri 8 ilibidi waondoke madarakani na Rais Kikwete akatakiwa kuteua mawaziri wapya. Kipindi cha siasa ya juu kabisa. Yaani ndio unaweza kusema ndio nyakati za siasa 2007 2012. Ndicho kipindi ambacho 4 million Tanzanians waliondoka kwenye umaskini. Yaani watu ambao walikuwa ni maskini wako chini ya mstari wa umaskini wakapanda kwenye dimbo la umaskini.
Ndio. Ndio.
Hatujapata tena hiyo rekodi. Nimewambia hapa muda mfupi uliopita kwamba 12 milioni wameingia kwenye dimbo la umaskini. Yaani watu ambao walikuwa juu halafu maisha yametetereka, wameshuka, wameshuka chini. 12 million over the last 5 years. So unaona kabisa kwamba kukiwa na uhuru, watu wakafanya shughuli zao kwa uhuru, watu wanakuwa na innovations, wanahangaika kuvumbua vitu, umaskini unaporomoka kwa sababu uchumi unakuwa vizuri. Sasa na hili ni jambo ambalo na watawala wetu bado hawajalielewa vizuri, kwa sababu ni kama watawala wetu wanatamani the Chinese way, wanatamani CCM ingekuwa kama CCP, Chinese Communist Party navyoona.
Ndio.
Lakini wale China pamoja na ni chama kimoja, kwanza hawana mchezo na ufisadi. Juzi mawaziri wao wawili wa ulinzi wamenyongwa. Mawaziri wawili wa ulinzi. Defense Minister China ni the highest position. Hupewi tu wizara ya mambo ya nje, wizara ya fedha, wizara ya ulinzi. Ndio wizara ambazo any of them anaweza kuwa rais wa China. Wawili wamenyongwa. Kwa hiyo kama mnataka the Chinese way, mkubali meritocracy. Mkatae uchawa. Huwezi kuwa na uchawa na the Chinese way. Huwezi kupata vyote.
Ndio.
Kama unataka Chinese way, unataka CCM ndio chama pekee peke yake kidhibiti kila kitu, jeshi ndio CCM, usalama ndio CCM, polisi ndio CCM, basi lazima muwe na meritocracy. Watu wapate nafasi kutokana na uwezo. Huwezi kuwa na the Chinese way alafu haiwezekani, haviendani. So it's a hard choice they have to make. Kwa hiyo ni jambo ambalo sasa sisi tumeshachagua since 1992. Hapana, sisi hatuendi njia ya China. Sisi tunakwenda njia ya mfumo wa vyama vingi. Maana yake ni kwamba lazima muwe mmejiandaa kisaikolojia. Wakati wowote chama chochote kinaweza kukawa madarakani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.